TV Online.
Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, tunahitaji tukumbushane, na hii itatusaidia sana tuwe na afya njema, kwa sababu kadri siku tunavyozidi kukumbushana, watu wanazidi kufahamu kitu gani wanakihitaji ama kitu gani kinahitajika ili kuweza kuboresha afya kila siku. Na hii inasaidia vile vile kwa sababu usipokuwa na afya njema, maana yake kwamba familia inaweza ikayumba, kwa sababu familia inachangamka, familia inatulia kwa sababu kichwa au tunazungumzia baba ama mama huwa wanakuwa na afya njema, lakini pia hata baba mama wanakuwa wanatulia kwenye masuala mengine kwa sababu tu familia iko vizuri. Na familia hii inakuwa vizuri kwa sababu tunatumia ama tutumie vitu ambavyo vinavyosaidia kuweza kujenga miili yetu. Kwa sababu gani? Unapotumia chakula kuwa ni dawa, inasaidia miili inakuwa iko kwenye hali nzuri na hatimaye yake kuondokana na changamoto ndogo ndogo ambazo zinapelekea mwili kuweza kudhoofu na hatima yake kuweza kuingia kwenye matatizo ya kuweza kupunguza uchumi unaopatikana kwa kila siku. Kwa sababu nikueleze kitu kimoja, kama mwili hauko sawa, yaani maana yake kama unakuwa ni mgonjwa, maana yake kila siku utalazimika kwamba kiwango chako cha fedha ambacho ulitarajia kufanya kitu fulani utaacha kwa ajili ya kuweza kuboresha afya au utaacha kwa ajili ya kuweza kujitibu. Sasa utakapokuwa na afya njema kwa muda mrefu, maana yake unaweza ukaenda kwa malengo, kile ambacho unachokipangia unaweza ukakipanga, kwa sababu hauwezi kufanya kitu kingine chochote kama una afya mgogoro. Kwa sababu labda nikueleze kitu kimoja kwamba hauwezi kwenda kununua suruali kama unaumwa. Hauwezi kuweka bati kwenye nyumba yako sehemu inayovuja wakati unaumwa. Hauwezi kumpeleka mtoto shule wakati wewe ni mgonjwa. Hauwezi kwenda kazini ukiwa wewe ni mgonjwa, kwa sababu hata kazini unakwenda ukiwa kwa sababu tu na afya njema. Hata mashindano yote unaweza ukayafanya kwa sababu ya afya njema. Na kuhakikishia hata kama wewe ni mcha Mungu kiasi gani, hauwezi kwenda msikitini, hauwezi kwenda kanisani kwa sababu unakwenda kanisani una afya njema. Unakwenda msikitini kwa sababu una afya njema. Sasa ili kuweza kuboresha hii afya, lazima tubadilike, tuweze kufanya hii miili yetu kama chombo unachokitumia kila siku. Nikisema kama chombo maana yake nini? Nimezungumzia kama chombo unachotumia kila siku. Mfano mmoja labda nikueleze. Sufuria ili uweze kuipikia, maana yake lazima uioshe. Na ukishaiosha au ukishaipikia, maana yake lazima tena uioshe. Kwa hiyo huku unaiosha, huku unaipikia, unaipikia, huku inakwenda hivyo. Na hiyo sufuria utalazimika uijali kila siku ili mradi kwamba uweze kuipikia. Kwa hiyo miili yetu inatakiwa tuujali mwili ili mradi kwamba kesho uweze kuamka na uweze kufanya mambo mengine. Kitu gani kitu nakidhamiria? Ninachokidhamiria kwamba kuna mimea iko mingi ambayo inasaidia sana kuweza kujenga miili yetu, yani kuondoa maradhi kwenye miili yetu. Lakini leo nataka nizungumzie mmea mmoja tu ambaye mmea huu inawezekana kwamba ni maarufu kwa hapa kwetu, unafahamika vizuri sana. Mmea wenyewe si mwingine, nataka nizungumzie stafeli. Stafeli ni moja ya tunda ambalo linafahamika, na bahati nzuri kwamba watu wengi wanalitumia sana, japokuwa kwamba stafeli watu wanatumia kama tu burudani, yani kama tu moja ya matunda ambao mtu anaona kwa sababu yana ladha nzuri, ina asili ya sukari, ndipo mtu anakula, lakini hajui kwamba wingi wa material yetu, tunazungumzia wingi wa tiba ulioko kwenye stafeli. Stafeli ni moja ya tunda ambalo lina asili ya sukari, lakini pia ni moja ya matunda ambayo yenye gharama kubwa. Yaani stafeli dogo tunaweza kushangaa bei yake imekuwa ni kubwa, na watu wengi inawezekana kwamba wanashindwa kutumia ama wanaogopa kuchukua ama kutumia mara kwa mara kwa sababu ya gharama iliyoko. Lakini bahati nzuri kwamba nchi yetu ina ardhi nzuri na watu wamelima kwa kutosheleza. Sasa ili uweze kupata hayo, aidha kama unashindwa kununua basi lima, na kama unashindwa basi nenda eneo ya nje kidogo ya mji unapata stafeli. Kuanzia majani yake, stafeli yenyewe pamoja na mizizi yake ni mujarabu sana kuweza kulinda miili ya kila siku. Ukitengeneza juisi ya stafeli husaidia sana kuweza kulinda mwili wako dhidi ya magonjwa mbalimbali. Moja ya magonjwa ambayo inasaidia sana kuweza kukinga ni saratani. Tunazungumzia kansa. Sasa wale wengi ambao inawezekana kabisa kwamba tunaishi kwenye katikati ya miji ama miji inayoendelea, tuna hatari kubwa sana kuingia kwenye changamoto ya saratani. Kwa sababu gani? Kwamba tunavuta hewa ya magari, lakini pia tunatumia vyakula ambavyo ndani yake kunapatikana makemikali mbalimbali. Bahati mbaya sasa hivi kila chakula tutakachokitumia, aidha iwe maji, juisi, maji, kitu chochote tutakachotumia, tunakutana na preservative, tunakutana na citric acid, tunakutana na vitu vingi tu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuweza kulinda hicho chakula. Hivyo vyote maana yake tunazungumzia ni kemikali. Lakini hata ukienda kwenye mboga mboga vile vile wanatumia kemikali kwa ajili ya kuweza aidha kuua wadudu, lakini pia kuweza kukomaza huo mmea ama kuweza kufanya kwamba uweze kupata kiwango cha kutosha. Sasa hii yote tunatengeneza kemikali kuweka kwenye mwili, matokeo yake miili yetu inakuja kudhoofu, tunaingia kwenye magonjwa mbalimbali kama hiyo saratani na magonjwa mengine mengi. Sasa ukitumia juisi ya stafeli mara kwa mara Inaongeza kiwango kikubwa cha antibody, inaongeza kiwango kikubwa cha vitamin, inaongeza kiwango kikubwa cha madini kwenye mwili wetu, na hatima yake mwili huo unakuwa na ulinzi wa kutosha kuzuia magonjwa mbalimbali kuweza kuingia. Kwa hiyo nakushauri tu wewe ambaye inawezekana umeweza kuangalia kipindi hiki, nakushauri sana, jitahidi sana kutumia juisi ya stafeli, itasaidia kuweza kulinda mwili wako dhidi ya magonjwa mbalimbali. Labda nikwambie kitu kingine, hata kama una tatizo la kupungua kwa kinga za mwili, pendelea kutumia juisi ya stafeli mara kwa mara, itasaidia sana kuweza kupandisha kinga zako kuwa juu na hatima yake hata kama una magonjwa mbalimbali yatatoweka. Moja ya athari, wale wengi ambao wenye changamoto ya kupungua kwa kinga, maana yake wanapata magonjwa mbalimbali, kuwa na majipu mengi, homa haziishi, typhoid haziishi, minyoo, sijui homa ya mapafu. Sasa nikueleze tu kwamba pendelea kutumia juisi ya stafeli mara kwa mara, utaona maajabu makubwa. Hii nadhani kwamba leo hii wacha nikuachie kwa sababu gani? Tumezungumzia kwamba stafeli ina majani, ina mizizi na ina stafeli yenyewe. Lakini wacha nizungumzie juisi yenyewe tu ya stafeli ikutosheleze, ili mradi kwamba uweze kutumia mara kwa mara, ikusaidie kwa ajili ya kuweza kulinda mwili wako. Nikutakie tu siku njema. Labda nikukumbushe, mimi mtaalamu wako wa tiba ya mimea, si mwingine mtaalamu Mandai ambaye anapatikana siku zote maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndiko nakopatikana. Kama una changamoto zozote, aidha una tatizo vidonda vya tumbo, una tatizo la hemorrhoid, tunazungumzia mgolo, una tatizo la pressure, una tatizo la uzazi, kwa upande wa kina mama, aidha kwenye upande wa kina mama maana tunazungumzia una vimbe kwenye uzazi, mirija imeziba, homoni zako haziko sawa. Bahati nzuri tuna mimea mingi ambayo tumeiandaa vya kutosheleza kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Lakini pia hata kama wewe ambaye inawezekana umepatwa na tatizo la paralysis, tunazungumzia stroke, tunazo mimea aina mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuondoa hizo changamoto. Hata wale ambao inawezekana kabisa kwamba kina baba wana tatizo la nguvu za kiume au uwezo wa kuzalisha kutungisha mimba umekuwa ni mdogo, tunao mimea ambayo ukitumia ina msaada mkubwa sana kwa ajili ya kuweza kuondolea changamoto hiyo. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine mtaalamu Mandai. Niko napiga picha yangu si mwingine Kingo Mila. Wengine wanapenda kumuita Hans. Ndiye ameweza kufanya kazi yote ambaye ni mradi kwamba wewe umeweza kukufikishia kiwango ambacho unachokihitaji. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.